Msanii wa Bongo Flava Haitham Kim amefariki dunia hospitali ya rufaa ya Temeke alipokuwa anapatiwa matibabu huku meneja wake akithibitisha hilo. Hivi karibuni wasanii na wadau wengine walianzisha kampeni ya kusaidia kuchangisha pesa kwa ajili ya matibabu yake, na alinukuliwa msanii wa Bongo Flava Harmonize katika show yake aliyoifanya Zanzibar akizungumzia tatizo la Haitham na kumuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kumsaidia msanii huyo.
Hapa leo tunaimba tunaburudika kwa ajili ya mama yetu, si ndio? Lakini naomba tuchukue moment of silence sekunde 5 tu. Kuna msanii mwenzetu wa Bongo Flava hali yake sio nzuri, yuko hospitali ICU, anaitwa Haitham. Tuchukue sekunde 5 muombe kwa imani yako, Mwenyezi Mungu amwamshe salama. Lakini pia nichukue nafasi hii kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kama natazama sasa hivi au kwa yote anayetazama sasa hivi na viongozi mbalimbali ambao wanajua umuhimu wa sanaa Tanzania, waangalie jinsi ya kutusaidia. Mtoto wa kike ndo kwanza anahangaika, hajafika level kwamba anaweza kujikimu mwenyewe na kujitibia mwenyewe. Tunaomba msaada serikalini. Anaitwa Haitham Kim. Yeyote ambaye atapata taarifa basi atufikishie mama yetu kipenzi. Najua hivi vitu ni vidogo, amejaliwa wingi wa rehema na amani. Tumpigie makofi mama yetu jamani.
Wakati huo huo, kabla ya kifo chake, mume wa marehemu anayefahamika kwa jina la Bryson alisema hali ya Haitham ilibadilika ghafla na ni mbaya zaidi, hivyo anahitaji msaada wa kimatibabu zaidi ili kuokoa maisha yake.
Bryson wengi wanajua kama Boshan, ni mume wa Haitham, na leo tuko hapa kwa ajili ya Haitham. Haitham yuko hapa, ana siku kama ya 7 hivi, ni mgonjwa ambaye yuko serious sana. Yeah.
Anasumbuliwa na nini?
Ni tatizo lake ni kwenye masuala ya upumuaji. Ilianza kawaida kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi. So hadi ilipofikia sasa hivi ni kwamba anakosa pumzi kabisa, hadi sasa hivi anasaidiwa na mashine ya kupumua.
Okay.
Yeah.
Na tatizo hilo limedumu kwa muda gani labda kabla ya kuanza kufika hospitali?
Ni kitu ambacho kimeanza ghafla kwa sababu mwanzo alikuwa na homa tu ya kawaida, lakini baada ya siku kwenda mbele ndo hili tatizo la kupumua likatokea.
Naye naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amefika Upanga katika msikiti ulioletwa mwili wa msanii huyo na kutoa pole. Baada ya kumaliza kutoa pole, ameongea na wanahabari na kueleza vile ambavyo anamfahamu Haitham Kim na kuzungumzia kazi ambazo amefanya naye msanii huyo.
Nawaombea ustahamilivu. Misiba sio kitu kinachozoeleka. Ukisikia tu wengine wamefiwa, unaweza hata kutoa mawaidha, jamani, nawaombea ustahamilivu, Mungu awatie nguvu, lakini ukifiwa wewe unajua unapokuwa unayumba. Kwa hivyo niwaombee kwa Mungu haya mambo. Ni safari yetu wote na kila mtu ana mwisho wake. Mimi nimesikitishwa na msiba huu kwa sababu namfahamu Haitham na miaka mingi iliyopita nimewahi mpaka kufanya naye wimbo kabisa. Alikuwa msanii wa producer Makochali. Kama unafahamu, Makochali ni miongoni mwa marafiki zangu wakubwa, na akaniomba nimfanyie verse kwenye wimbo wake. Hapo ndo nilipomjua, nilikuwa hata sijawahi kumuona kabla ya hapo, lakini baadaye nikawa naendelea kumuona anafanya mziki, anapambana hapa na pale, amefanya nyimbo nyingi, amefanya mishughuliko mingi ya kwenye kisanaa na mpaka hivi karibuni wakati nilikuwa nimempoteza siku nyingi, nikasikia sasa anaumwa, nikaona sasa watu wameanza kuweka posti, wanataka michango na nini. Jana tu nikaliingilia kati, nikampigia kiongozi wa TUMA kumuuliza nini kinaendelea Sogi. Sogi akanielewesha, nikapiga simu hospitali ya Temeke, nikaongea na mganga mkuu wa mkoa pale. Sisi kama serikali tukasort bili yake ya malipo, tukahakikisha kwamba hadaiwi pale hospitali na anaangaliwa, anapata uangalizi wa hali ya juu. Lakini ndio hivyo, hilo ndo ambalo peke yake tulikuwa tunaweza kulifanya kwa wakati huo, kuhakikisha tu matibabu yake yamekuwa covered. Haya mengine ni ya Mungu, ameamua kwamba alifikie huko, isipokuwa kwa kumwangalia, kwa kuangalia kuhakikisha kwamba hana matatizo at least ya kifedha wakati huu wa kuumwa na kugharimia matibabu yake, hilo tulilifanya kama serikali, ilitoka kabisa kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo nikawa naulizia hali yake ya kiafya. Baadaye mchana nimetoka kwenye shughuli moja na nakutana na message ya daktari kwamba huyu binti hatunaye tena. Kwa hivyo kama ambavyo unaona nimekuja kuwapa pole wafiwa, kwa sababu habari zilizokuwa mwanzoni ni kwamba bwana hakutakuwa na msiba mahali popote.
Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kutoa pole aje hapa msikiti wa Mamuru, na mimi nikaja hapa na nimekuja nimeleta na mchango wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nikimwakilisha waziri wangu Dr. Damas Ndumbaro, na tumechangia kiasi cha shilingi milioni 2 hapa kuhakikisha angalau msiba unaweza kufanyika, tukausogeza mahali wakawa comfortable kidogo. Nichukue fursa hii tena kwa niaba ya serikali kuwapa pole sana wafiwa wote na kuwatakia ustahamilivu na kumwombea pumziko la amani Haitham.
Sambamba na hilo, ndugu wa marehemu wameeleza ratiba ya mazishi ya msanii huyo.
Majina yangu naitwa Benekiu Johnson, ni family friend wa Haitham Kim pamoja na mumewe Boshen, ambaye tulishiriki kwa namna moja kuanzia katika maradhi ya Haitham mpaka umauti unamfika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Naibu Waziri na wasanii kwa pamoja wameonyesha moyo wa kupambana, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mapenzi yake. Mungu amempenda zaidi mpendwa wetu. Leo mida saa 6 ameweza kuaga dunia. Kwa hiyo utaratibu kwamba tunaenda kuweka msiba kwa mumewe Boshen Tabata, lakini mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu kesho mida saa 10, ila mwili utasaliwa katika msikiti wa Al-Maamur hapa. Kwa hiyo atahitaji kushiriki kwenye dua za kutoa heshima za mwisho. Dua zitafanyika katika msikiti kuanzia mida ya saa 8. Baada ya hapo saa 10 tutapumzisha mwili wa mpendwa wetu Haitham. Ndo kama hivyo.
Okay, kuna taarifa zinasema kwamba pia naye mume wake pia naye ni mgonjwa. Labda unaweza ukathibitisha kwenye hilo?
Nani?
Mume wake, mume wa Haitham.
Kusema mumewe ni mgonjwa kwa sababu familia nzima naweza tukasema ni wagonjwa kutokana na hali walivyoipokea. Sio ugonjwa kusema ni mtu ambaye anaumwa, ni kutokana na hali aliyoipokea. Mtu yoyote ambaye ukifiwa na mtu wako wa karibu, kuna hali unayoipokea inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo pale hospitali alizimia mama yake Boshen, mama yake Haitham, dada yake na watu kadhaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu wako katika hali nzuri, lakini mtu unapopokea taarifa ya mtu ambaye ulizoea kuwa naye karibu kidogo unapata mshtuko. Yeah.
Asante sana.
Haitham Kim itakumbukwa kwa ucheshi wake na nukuu zake kadhaa ambazo aliwahi kuzitamka akiwa bado msanii chipukizi, moja ikiwa ni kuzungumzia safari yake ya kimuziki ambapo alionyeshea kidole cha lawama wasanii wa kiume waliowahi kumnyima ushirikiano na msaada baada ya kuwanyima uhusiano wa kimapenzi, kitu kilichomsababishia achelewe kutoka kimuziki mpaka siku aliyokutana na Marco Chali ambaye alimpeleka MJ Records na akafanikiwa kurekodi ngoma yake ya kwanza inayoitwa Fulani na kisha kuitwa Playboy. Pia aliwahi kuzungumza kuwa yeye sio msanii wa bei rahisi, hivyo huwa haoni tabu kuachana na dili ambalo anaona kabisa halina faida kwake, kama hapa ninavyomnukuu: "Mimi sio cheap, siwezi kujishusha kwa kukuza brandi, naijua thamani yangu, sio kwamba nionekane tu kwenye dili nilipo 200,000 au 300,000. Unaponiona nimechelewa kwenye dili, basi jua wameshindwa gharama yangu na nina imani kipaji changu." Ni maneno ya msanii Haitham Kim, na sasa hatunaye tena duniani. Amefariki na kuacha mume na mtoto. Upumzike kwa amani, kwani sote ni njia moja. Hii ni News Update Media na mimi ni Asha Mhina.